Wapenzi katika imani, mwezi huu wa mfungo sita watu wanakwenda kuweka maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyosema, wakidai ya kwamba Mtume kazaliwa ndani ya mwezi wa mfungo sita. Lakini kauli ambayo ina nguvu zaidi, tarehe 12 siku ya Jumatatu, huu mwezi wa mfungo sita ndiyo tarehe ambayo Mtume alikufa. Ina maana wale ambao wanasherehekea maulidi ya Mtume wanasherehekea siku ya kifo chake. Usikae ukanitolea macho tu shekhe. Ukitoka hapa nenda kapekue vitabu uangalie vizuri. Akwali zipo tofauti tofauti, na kauli ambayo pia ipo yenye nguvu kwamba kazaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu Rabiul Awwal, yani mwezi wa tatu, yani huu mwezi wa mfungo sita. Sasa kuna baadhi ya watu wanasherehekea hili jambo, lakini kuna maswali yangu ambayo nauliza watu wawe makini. Swali la kwanza, hal ihtafala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama walau marratan wahidatan fi hayatihi? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusherehekea siku yake ya kuzaliwa walau kwa mara moja katika zama za uhai wake? Tuulizane hilo swali, eh? Tusipate ushabiki, twende kwa dalili, eh? Hata siku moja Mtume ashawahi kusherehekea siku yake ya kuzaliwa? Mtu atakwambia ndiyo, Mtume alisherehekea. Alisherehekea vipi? Anakwambia Mtume aliulizwa, limadha tasumu yauma alithnaini, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Mtume akasema hadha yaumu alladhi wulidtu fihi, hii ni siku ambayo niliyozaliwa ndani yake. Swali liko hapa, Mtume alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga. Mimi na wewe twasherehekea kwa kupiga twari na yale maulidi tumetoa wapi? Tujiulizeni hilo swali inshallah. Swali la pili, hal ahya Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa hum ashabu sunnati yawma maulidihi? Je, Abu Bakar, je Umar, je Uthman, je Ali waliwahi kuweka siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati maswahaba hawa ndio walikuwa kipaumbele na msimamo juu ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume katika kuifata sunna? Je, watu hawa waliweka maulidi? Lakini leo maal asafi shadid, tarehe zinatangazwa mwezi wa mfungo sita, watu wanakwenda kukata viuno wakicheza nini? Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hayajui hayo. Swali langu la tatu, hal jalasa sahabatu alkiramu radiyallahu anhum fi yaumi maulidihi lidhikri siratihi wa huwa ahabbu ilayhim min anfusihim? Je, masahaba kuna wakati waliwahi kukaa siku ya kuzaliwa Mtume ikawa wanaizungumzia sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ipo hiyo siku? Bila shaka hakuna. Swali langu la mwisho, hal sanaa salafu salihu fi lquruni thalathati almufaddalati at'ama? Je, waliwahi kutengeneza chakula wale watu wema waliotutangulia katika karne tatu ambazo kwamba zilikuwa bora? Kwa sababu Mtume anasema khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne tatu ambazo zilikuwa bora, karne ya Mtume na masahaba zake, kisha wakaja tabi'in, kisha wakaja tabi'i tabi'in. Karne ngapi hizo? Tatu, ambayo ni miaka 300. Alikuwa hakuna kutengeneza chakula wala kuweka sherehe ya maulidi. Mimi na wewe tumetoa wapi? Maulidi yamekuja karne ya 4, na kauli ambayo yenye nguvu zaidi, maulidi yamekuja karne ya 6, miaka 600 na kuendelea, ndiyo maulidi yameanza. Mbona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna maulidi hayo?
Ndio hapa swali nauliza, je, masahaba washawahi kutengeneza chakula wakasherehekea siku hii? Wawazau lhalwa fi yaumi maulidihi ihtifalan wa farahan bihi, wakawa wanagawanya vitu vitamu vitamu, peremende, sijui keki, wakawa wanasherehekea na kufurahia siku ya kuzaliwa Mtume. Leo maal asafi shadid, kuna sehemu ya baadhi ya watu wamekwenda wakatengeneza bonge moja la keki, alafu wanaita happy birthday ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.